Ni wimbo na picha za huzuni. Ni siku ambayo ulimwengu wa soka siku nyingine unaomboleza baada ya kupoteza wachezaji na wasimamizi wa soka ya timu ya Chapecoense ambayo inacheza katika ligi kuu nchini Brazil, waliokuwa wanasafiri kuelekea Colombia kwa mechi ya fainali ya kombe la Copa Libertadores baada ya ndege kupata hitilafu na kuanguka, wachezaji karibia wote kufariki na waliopona ama walionusurika na wachezaji wawili pekee. Tunaombea pengine familia ambazo zimekumbwa na msiba huo waweze kufarijiwa wakati huu ambao ni wakati mgumu kwao, na timu yote, usimamizi wote na pia usimamizi wa ligi kuu nchini Brazil. Karibu kwenye mpango mzima wa Zilizala Viwanjani, mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya tarehe 29 mwezi Novemba mwaka 2016. Jina langu ni Abula Ahmed, tutakuwa pamoja kwa muda wa saa zima, na kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, siko peke yangu ndani ya studio, bali ninao kikosi ama ninavyo vikosi viwili vya timu ya taifa Kabaddi nchini Kenya ambao waliwakilisha nchi katika mashindano ya kombe la dunia yaliyoandaliwa miezi iliyopita, siku chache zilizopita. Naye msimamizi wa timu hizi zote mbili, timu ya wanaume na wanawake, ndani ya studio, ili kwanza kabisa waanze na shamra shamra kutuonesha vimbwanga na mambo ambao wanafanya wakiwa uwanjani, pia wakiwa mazoezini, na wasimamizi na timu zote mbili ziko hapa ili kuweza kutujuza mengi kuhusiana na taji ama kinyang'anyiro cha kombe la dunia kilichoandaliwa katika nchi ya India. Kazi kwenu. Ni mambo gani ambao wanafanya katika mchezo wa Kabaddi? Kumbuka ni timu mbili upande wa wanaume na wanawake ambao waliwakilisha nchi katika mashindano ya kombe la dunia yaliyoandaliwa siku chache zilizopita, ambapo wanawake waliweza kumaliza katika nafasi ya 4 huku wanaume wakimaliza katika nafasi ya 7 ulimwenguni. Ni mchezo ambao bado ndio mwanzo unaanza kukita mizizi nchini Kenya, lakini umeweza kuvutia watu ambao wanayo tajriba, wanayo miili ambayo imeundwa bila shaka, manake lazima uwe mtu wa miraba minne ukiwa unataka kushiriki katika mchezo huu. Si mchezo rahisi, si mchezo wa ubwabwa. Na mtazamaji, ni kina dada wa timu ya taifa, timu ya Kenya mchezo wa Kabaddi ambao hivi majuzi waliweza kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kombe la dunia, ikiwa ndo mara yao ya kwanza kushiriki katika mashindano hayo, na wakaweza kufanikiwa kumaliza katika nafasi ya 4. Zaidi ya timu ama timu 12 zilikuwa zinashiriki kwenye mashindano hayo, lakini wakajizatiti, wakajikakamua na kuweza kumaliza katika nafasi ya 4 kwenye mashindano ya kombe la dunia. Inamaanisha ndio timu ya 4 bora ulimwenguni. Mtazamaji, ni kionjo cha mambo ambayo tunatarajia.